Football Dialogue. Talk the game, live the game.
Hello, hello, my Kenya football family. Ah, finally. Fabrizio is here.
Ah, wacha siasa.
Huyu jamaa tumemtafuta sana kwa FD lakini finally is here.
Mm.
Ni aje bro?
Umepatikana? Niko fiti?
Uh-huh.
Finally umeniwahi.
Finally imekuwa hai.
Asante, imekuwa tight lakini tumepatikana eventually.
Schedule imekuwa tight. Uh-huh. Uh-huh.
Eh, niambie nisikie.
Mimi niko poa. So kuna function inaendelea leo, inaitwa DONHOME
Aha.
Senior Cup.
Aha.
Maybe unaweza ambia watu why you are here na nini na happen hapa.
Of course, we all know that Asudi alikufa grao, that is 2 years ago. It was a heart issue. So it's actually nice to see DONHOME Seniors, his former team, remember him and celebrate him. Of course, it's a tournament being planned in his honor. And yeah, that's why I'm here to celebrate the life of Asudi.
Okay. Umeona hizo team zimekuwa selected. Which is your best team from there?
Because I have a history with Wazito, I'll probably support Wazito Wazee in this tournament.
Swali la kizushi bro, tunaona saizi ligi imekuwa so competitive, hujui nani anapanda ligi, nani atashinda, atakuwa number one. What's your take kwa standing za ligi sasa hivi venye ziko?
I think it's too early to call, but of course you can see Gor Mahia, since that first day lost to Bidco, they look so good right now, 4 wins in a row. After losing the league to Kenya Police last season, they went on a proper recruitment spree, and I can say my money right now is on them as one of the favorites, although it's just 6 matches into the new season, so bado. Kenya Police, of course, they have only played 2 games, a win and a draw, so you can still say they are in the mix as well, although it's too late, too early, especially after the coaching changes they have made, so bado ni mapema. Which other team? Nairobi United, wameenda CAF Confederation Cup group stage. Wamecheza games tatu, won 2, so you can always say they'll be, I can say personally they'll be in that mix. And of course, I can throw in their AFC Leopards, they are still unbeaten in the league.
The mighty Chigwe.
Yeah.
Kuna hii tendency saa hizi mostly team mingi zina sack ma coaches. So na coach so na kama coach wa Polisi amewin league last season. This season ame lose two game, amekuwa sacked. So what's your take kwa hii tendency ya
Kenya Police, you see, for that decision, maybe I understand. You see, once you've won the league, ambition ya team inapanda. Last season walicheza CAF Confederation Cup, wakatokea the preliminary stages, and this season I understand their goal or their aim was to go to the group stage of the CAF Champions League. They felt they had a favorable group, although Al Hilal is not a small team. Wali struggle against Mogadishu. Al Hilal. The game I watched in Nairobi was just a clever way of playing, and they managed to go through. So I think Police had all the ambition of going to the group stage, and when that was not met, probably they had to part ways. But I don't know if it's the right decision, time will tell. But you can always, there's always a reason behind a move by a team.
Sure. True.
So that's maybe my take on that.
Yeah,
And generally on sackings, you see, what I can say, the change of league structure, now 3 teams will go down. There's no playoff anymore.
Sure.
So if you don't get it right in the first leg, the chance of you getting it right in the second can be very, very minimal.
The second league it's
So no one wants to mess with the first leg. So that's why you're seeing a few matches into the new season, 4 coaches have already gone. So yeah.
Sure. Ukiangalia previously hizi bao zimekuwa zikifungwa, most people wana associate maybe players are betting. Juu ukiangalia goals zinafungwa ni hizi goals ambao maybe defenders or goalkeepers wanaweza correct it, but zimekuwa aimlessly. What's your take on it?
Betting is a very complicated, betting or gambling is a very complicated thing unless you have a proper proof or investigation.
Proper evidence, yeah.
You can only allege. That's what people are talking. But again, you cannot dismiss the allegations in totality because there's so much we are seeing online right now. Attempted fixing of games. Hata kuna ingine nimeona just a few minutes before I came here.
Sure.
So when we have such allegations of attempted fixing of matches, and we are seeing the goals The goals that teams are conceding, you can always piece them up and try and say that probably players or coaches or whoever are throwing games away. But again, it's a problem that's there. We have to accept that match fixing is here with us.
To accept, sure.
The scale of the vice is what I do not, probably I do not have a clear picture, but we cannot wish it away. It's here, and now it's a matter of trying to find ways of how to combat it. But again, you cannot just claim that someone is fixing games because they let in such and such a goal. But again, without proper proof, it remains just an accusation. But we cannot wish it or dismiss it in totality.
Sure.
Yeah.
All I said from Fabrizio mwenyewe, bado tutakuita show tuketi chini kwa Kenya. Leo tumekuja kwa sababu ya DONHOME SENIOR CUP, lakini utakuja tena kwa KFD, si ndio?
Nitapatikana sasa. Sawa.
Karibu. Karibu.
Asante sana.
Thank you tena.
Mimi naitwa Bernard Omondi ama Rama, Chairman Football Kenya Federation, Nairobi West Branch.
Okay. Okay.
Yes.
Leo kuna event gani inaendelea hapa maybe kwa mtazamaji?
Event ya leo ni launch ya DONHOME Seniors Cup, which is in remembrance of one of their player, Rafael Sudi, ambaye aliaga dunia miaka michache iliyopita due to heart related complications.
Okay. Sure.
So the tournament itself is to create awareness on heart related complications and cardiovascular diseases. So hiyo ndio shughuli kubwa ya siku ya leo.
Okay.
Yes.
Oh, okay, so hii tournament itakuwa inachezwa wapi literally, mtaa gani?
Tournament itakuwa inachezwa Nairobi, itakuwa inachezwa several grounds around Nairobi. Itakuwa inachezwa pale James Cambridge, Ulinzi. Nadhani Ulinzi ndio kutakuwa na finals. So itachezwa through the month of November. So itachezwa basically area Nairobi.
Okay.
Yes.
Itakuwa around Nairobi. Na participant?
Itakuwa around Nairobi. Participant ni teams mostly za recreational players. Itakuwa na 8 teams, so it will be an 8 team tournament which will be grouped into 2 groups, and then the top 2 in each group will proceed to the knockouts, whereby we'll also get a winner from the knockouts, an overall winner.
Okay. Okay.
Yes.
So maybe kuna teams zinaangalia zinataka kuregister kwa one of the teams to participate. Maybe kuna any procedure, any link, team kujiregister kwa one of them?
Unfortunately, registration is closed.
Okay.
Tayari tuko na team zile 8, tusha shortlist, tushazipata. So actually leo kitu tunaenda kufanya ni draw ya zile timu 8. So tayari tournament ishafungwa. So leo ni draw na we set the ball rolling.
Ah, okay.
Yes.
Thank you, Chairman.
Asante John, nashukuru.
Karibu. Shabana bana. Nini mbaya Shabana?
Shabana hamna kitu mbaya, that's football. Kupoteza ni kawaida.
Aha.
But first ningependa kuomba mashabiki wetu wa Shabana tuwe watulivu, tuwe na subra. Imetendeka, tunapoteza, na hata mimi sifurahii kama shabiki namba 78. By the way, I'm number 78 Shabana member. So sifurahii, but all in all tunaomba kwamba mechi zinazokuja tunapiga na Sharks, baada ya Sharks tupige na Ulinzi. I believe that we'll get good results.
Kuna hii narrative kuwa Shabana mnategemea Brian Michira toka apate injury akakuja akakuwa bench mpaka leo hajaicheza, inasemekana kwa sababu hachezi Michira ndo nyinyi hamjashinda. Hiyo narrative unaionaje?
Well, kila team lazima iwe na mchezaji wake ambaye ni nyota, lakini sidhani kama Shabana tunamtegemea yoyote. It's just that labda luck yetu imeenda chini ama kidogo watu wametufunga, lakini what I'm saying to Shabana fans and everybody who would care to listen, Shabana ni kama simba aliyenyeshewa. Usione simba kanyeshewa kadhani paka. Shabana bado ni yule yule, na na imani kwamba in the subsequent matches Shabana atafanya mambo.
Tukianza ligi Shabana walikuwa na maono ya kubeba ligi. Sasa mmelose, bado mmelose karibu game tatu, bado mna hayo maono ya kubeba ligi?
No, ligi bado tunaweza beba. It's still too early in the league. Yule ambaye hafahamu mambo ya ligi ndiye atasema Shabana hawezi kuchukua ligi. But we are still in contention as Shabana. Mimi na imani kwamba tutafanya mambo na Santona de la Busi, uwanja wetu wa nyumbani, sioni mwingine atatufunga. Tumepoteza mechi tatu pale Santona de la Busi, na nadhani kwamba from now onwards tutaokota alama pale.
Okay, tukiwa tunamalizia leo kulikuwa kuna fashion ya DONHOME Seniors. Maybe unaweza ambia watazamaji nini ilikuwa inaendelea huku na
Naam, leo ilikuwa ni siku ya kufanya draws na launch ya Sudi Memorial Tournament ambayo itakuwa inahusisha timu 8 ambazo zitakuwa zinacheza. Kumbuka kwamba Sudi alikuwa mchezaji ambaye alikuwa anachezea DONHOME Seniors Katuaga akiwa uwanjani kule Thika, na tunamkumbuka na kumenzi na kumsherekea kama wadau wa kandanda. Mimi nimecheza naye pale DONHOME Seniors na tunafahamikiana, so ndio maana tumefika hapa, na pia tuna create awareness about mental health na pia magonjwa ya roho. Wewe ambaye unacheza bola ama unafanya any sport, you need to be cautious. Uende uchekiwe kama labda kuna shida, manake tumeona Marc-Vivien Foé aliaga, tumeona mwenzetu Sudi pia aliaga, so we need to be careful.
Sure. Kweli. Na swali la kizushi, game zilizopita tunaona timu zimekuwa zikifungwa mabao za kiholela, watu wanasema wanahusisha na betting, kwa timu mingi zina beti. What's your narrative from that?
No, mtu hajacheza mpira nitasema kwamba mtu anaachilia. Yule hakucheza, lakini kama kuna level ulicheza utajua kwamba kuachilia ni kitu ngumu. Wakati mwingine vitu vinatendeka. Tumeona hapo hata World Cup tumeona goalkeeper akifanya makosa, na mimi kwa mtizamo wangu ni makosa ambayo yanatendeka kwa kandanda. Sidhani kama kuna lolote, nadhani tu ni makosa ambayo ni ya kibinadamu, na hilo dhana kwamba labda kuna yule ananunua mechi ama na, hizo ni vitu ambavyo mara nyingi kwa mtizamo wangu ni maongezi ya wale hawakucheza. Unajua kama kuna level kama ulicheza utaelewa kwamba mpira ni ngumu sana kuweza kuuza mechi. Ndio.
Asante, asante, asante kwa kuwa na sisi na tunakutarajia tena kwa podcast Kenya Football Dialogue.
Asante sana.
Najua tutakuwa
Mimi sina shida wakati wote, nitakuja nitoe gumzo, manake mimi kwangu football is my life.
aha.
Maisha yangu, familia yangu na kila kitu changu ni mpira. So anytime nitaongea.
Shukran.
Thank you.
Naam, Shehe wa Spoti, niko na msemaji Arocho. Hali vipi kwanza?
Safi kabisa. Wewe hali vipi? Hatujaonana kwa muda.
Nashukuru Mungu kwa muda bana, shughuli, lakini neema ya Mungu na kuona tena una buheri wa afya, unawaka, kipara inawaka.
Hatujaonana baba. Kweli bwana. Kawaida yangu.
Kama msemaji, Manchester nyote imeonekana.
Nimesema na mimi nafananisha Manchester na timu yangu ya Shabana. Kuna wakati Manchester walikuwa chini, watu wakatuzomea, watu wakatupa maneno, lakini unaona mambo yamebadilika, na nina imani kwamba timu yangu ya Shabana pia mambo yatabadilika. Kwa sasa ni upepo tu mbaya ambao unapita na utachukua muda mchache tu alafu utapoa.
Tuzungumzie Manchester, mwamko mpya ama
No, Manchester, I said it kwamba it's just a matter of time. Sasa hii unaona Manchester wamerejea, timu inacheza vizuri, na mimi husema kwamba wale plastic fans ndio mimi huwa sipendi. Manake wewe wakati Manchester wanafungwa unajitenga na Manchester United. Kwa sasa tunapiga watu mabao, wataka kuja. Jamani, kaa mbali na sisi, sisi ndio Manchester United.
wewe ndio Manchester United?
Now, no, this is Manchester United.
This is Manchester United.
Yes.
Mmeshinda mfululizo back to back.
Sio mara ya kwanza, lakini tangia kocha mpya aje ndio mara ya kwanza tumeshinda mechi mbili kwa mpigo na zaidi. Lakini ni mambo ya kandanda. Mimi husema hivi, yule haelewi kandanda ndiye ataanza kuwa na wasiwasi.
Naam.
Yule anajua kandanda is not an event, it's a process, anakuwa na subra.
Unakuwa na subra.
Bwana.
Basi kesho Manchester ugenini Nottingham Forest.
Ule tunamkula. Kwa sasa United anasonga, tutamkula yule. 2-1, atapata moja kutoa machozi.
Mcheza kwao nyumbani ya Rocho.
Tunampiga tena, tunamkalifisha nyumbani.
Kocha mpya ule.
Hatutaki kujua. Sisi tunamfunga, apende asipende.
Mko pale mkishinda kesho basi mtaingia namba 2 kwenye table. Kuna dalili mko ndani ya watu ambao wanania kubeba ligi.
Mimi naye kwa sasa sioni kama United inaweza kutoa ligi. Ligi hii kwa uwezo mkubwa unaweza kwenda Arsenal. United asija akajidanganya pia hapo. Ushaona bwana, wasijida.
Ni ndoto kwani?
Bana ngumu kuchukua ligi kwa sasa. Unajua Arsenal imemchukua miaka 4 akiwa anasuasua. Sasa hii yuko sawa bwana.
Mko na points sahihi za kutosha bana.
Sawa ndio, lakini yule ambaye kwa sasa ana ile ari, ana mori ni Arsenal.
Kwani Arsenal inamshinda Manchester kivipi? Wachezaji mnayo.
Si ndio? Ndio, lakini unapata kwamba mshikamano wa Arsenal kwa sasa, uwiano wa Arsenal kwa sasa ni tofauti, huwezi fananisha na United. United bado tunabambanya bambanya.
Kumaliza kwa namba ngapi?
United top 4 si mbaya, lakini kuchukua ligi makosa hiyo.
Si mbaya. Arsenal vile vile wanacheza na Burnley.
Arsenal atamfunga Burnley. That's a walk in the park, nasema hivyo. It's a walk in the park.
Kwani Arsenal wa hii season Arsenal ina gani?
Arsenal kwa sasa kitu ambacho kinamfanya Arsenal anatamba ni yuko na bench power nzuri. Ukimtoa Bukayo Saka unampa nafasi Martinelli. Yaani kwa sasa yeyote yule akiumia Arsenal bado timu inatamba. Ndio utambo wa Arsenal.
Timu inatamba. Kumalizia mechi kubwa Jumapili, Liverpool Man City.
Wanyonge wawili. Ndio wanyonge wawili.
Hiyo ni wanyonge dabi.
Defending champion.
Ni dabi ya wanyonge. Ndio ukweli bwana.
Hapana, hapana.
Liverpool kwa sasa anayumba yumba. Man City hayuko jamani, dabi ya wanyonge bwana.
Unaionaje mechi?
Mechi itakuwa sawa, mimi naona sare, maanake wanyonge wawili wamepatana, watanyongana wote wasalie na alama moja.
Asante.
Bwana.
Shukran sana.
Safi bwana.
Maybe kwa wale ambao wanakutazama basi waambie kitu.
Nawashukuru kwa kunitazama na wale mashabiki nawashukuru, na wale pia ambao wananipa maneno nawashukuru, maanake bila wao hatuendi mjini, tunaenda mjini sababu yao.
Maisha inasonga.
Maisha yanasonga, wao ndio wanatupeleka mjini.
Alhamdulillah.
Bwana.
Shukran Arasha.
Asante bwana.
Mungu akulinde bwana.
Hata wewe bwana kule nasikia uko safarini, safiri salama.
Msemaji.
Kama msemaji.
Asante.
Leo tuko na launch, na the launch, it's all about a football tournament that is coming up.
Okay.
Ya Rafael. Rafael was one of our players at DONHOME Seniors.
Okay.
I'm a DONHOME Seniors fan. Not only a fan, but also I'm part of the family. Yes, yeah, so we are here to honor him and also do a launch where tunataka ku spread awareness because he died of heart attack kwa kiwanja.
Okay. Okay.
So at the end of the day, we also want to spread the word and ensure that more players hawaja go through whatever he went through. Yeah.
Okay. Nasikia tournament iko lini?
Tournament iko on, I think 8th or something. I don't know.
Okay.
Yeah, but okay, for that one we will inquire.
Ilikuwa, okay. Na wanasema mostly hii tournament ita involve wale watu hawako active sana kwa football. So kuna maybe mashabiki wanaangalia. So kuna any registration if want to join the tournament?
Yeah, definitely. There will be a registration for the tournament because at the end of the day, we also want to support people with the same.
Okay. Okay.
And for the active players wenye wanacheza, ni kuonyesha that bado wako na ile nguvu na and at the end of the day, juu career yao hiyo like waliacha kucheza football, imaanisha ati career yao iliishia hapo. There's still room and chance for the former players to come and play. Yeah.
Okay. Ladies wameshinda milioni moja moja saizi najua.
Yes, 1 million.
What's your take?
That was amazing.
Okay.
Walitu surprise and they put in work and effort, which from my end, that's a big plus because again, we are here to advocate for women football as well, because I have a team that plays in a men's team that plays, but at the end of the day, I still advocate for women football.
Sure. True.
So whatever they gave us, that was a plus because ukiangalia, we've never had such motivation kwa nini, kwa madem, and it was surprising kuona madem pia wanaweza jipush when they are being motivated, but that was good.
Sure. Sure.
Walijituma for sure.
Watu wanasema president akiahidi tu
Ah, ule naye akiahidi anatenda. Ah, Mr. President. Ah, ule akiahidi anatenda, hakuna kurudi nyuma. Yes.
Okay. Acha tuone Harambee Stars sasa. Unaona kuna some professional squad imeitwa wataenda friendlies.
Yes.
Let's hope watakuwa na good performance from there.
They will. For them, the provisional squad, I trust in them.
Sure.
Those are my buddies. Najua wata perform. Yes.
Watazamaji, huyu ni one of the coaches akona, bado hujasema timu yako Mandela.
Oh, niko na team inaitwa New Mathare, inacheza Division 2. And I'm the team manager of Murang'a Seal.
Wow. Unaona Murang'a Seal akibeba ligi.
Tutabeba, tutabeba. Hiyo tutabeba. Tumekuja kama underdogs. Na bado, wacha nikwambie, we can surprise people, by the way. In the next matches, we'll surprise people.
Unajua last league mlikuwa mna fight relegation.
Yeah, we were fighting relegation, but hatukushuka.
Unaona mmefukuza coach.
Wachana, wachaneni mambo ya kufukuza coach. Hakuna mahali ati mnasema hakuna mahali coach hufukuzwa. Inakuwaga ni can the coach perform? If they can't perform, then it means we need to bring in someone better who can do more than huo mwingine alikuwa anafanya.
Sure. So Murang'a Seal this time to expect some Okay.
Magic, yeah. We are going to surprise you people.
Sawa.
Yes.
From team manager mwenyewe from Murang'a Seal, Lakini Chigwe, Ingwe wako unbeaten.
Seal Nation. Yeah. That's my home again.
Oh, again.
So it's okay.
Sawa, tutakutana field bado.
Okay, thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Hii ndio mwaka ya AFC Leopards kuchukua league kwa sababu tuliwacha team imeshikana. Hata tukimaliza league msimu iliyokwisha, timu ilikuwa inacheza mpira ya ajabu, mpira tamu kweli kweli. Na sasa niliona walianza polepole, watu wakakuwa na tashwishi, lakini in the background nilikuwa naambia watu This is the most interesting football team to watch. Nimewatch game ya FC na Posta, nimewatch game ya FC na KCB. They played very good football. Nimewatch game ya zile mabao walifunga kule Gusii, na hiyo team imeshikana vizuri, wameleta wachezaji watatu wanne. The first 11 ina changes kama mbili tatu peke yake. Hiyo team imekaa pamoja karibu miaka 3 miaka 4, na kuhakikishia hiyo ni moto ya kuotea mbali. Hii ndio mwaka yetu. Nina hakika FC kusipokuwa na hii mvutano mvutano ya kijinga watu wanaleta, hii ndio mwaka FC itachukua league. Na itachukua league sababu tuna chairman mzuri, tuna coach mzuri, tutachukua league kwa sababu tuna timu nzuri imekaa pamoja na wachezaji wameshajuana. Asante.
Mashabiki wa FC tuambie nini?
Mashabiki wa FC nawaambia watulie. Rome was not built in a day, na wapatie coach nafasi yake, wapatie wachezaji nafasi yake. Sana sana hii pressure wanaweka kwa coach, hii pressure wanaweka kwa ofisi, wachane nayo. Na wachezaji nawaambia hivi, tafadhali ukiingia kwa hiyo kiwanja, jua unachezea wewe kwanza, alafu unachezea team. Na ni vizuri sana ukipigania team, sababu kuna leo na kesho. Mimi pali niko kama Dan Shikanda, ile mpira nilicheza in the 80s inanifungulia milango mingi sana. Ningepende pia hao hizo milango zifunguliwe come 10 20 years to come, sababu walicheza mchezo mzuri wakashinda vikombe. Ni muhimu kushinda hizo vikombe. Asante.
Kenya Football Dialogue.